Ziara ya takriban miezi miwili ya nchini Marekani inaendelea kwa Harmonize, ambapo ameshafanya show mbili so far, na kuna nyingine ambayo of course sasa hivi uko Phoenix, Arizona, ambako vile vile bila shaka ni show itafanyika. Katika Insta story jana na leo vile vile utaona akionesha pete, cheni mpya pamoja na saa za thamani kubwa kabisa ambazo zingine ni za diamond ambazo amezivaa shingoni na kuzionesha. So kuna hii hapa kupitia Insta story, hii hapa ni video ambayo inaonesha hii ni cheni yake mpya ambayo ina kichwa cha mtu, alafu machoni kama kuna taa zinakuwa zina blink hivi, yani zinapiga taa hivi. Unaona? Kwa hiyo akiwa kwenye giza anaonekana yeye tu kwa sababu ya hiyo cheni ambayo inang'ang'aa. Sasa ukiuangalia vizuri huu mkufu wenye kichwa ambacho katika macho unaona mwanga mwekundu unatoka, ambao unafanya yani uwe ni mkufu wa aina yake ukiwaka sana ama uking'ara katika sehemu yenye giza, utaona kwamba kile kichwa kina portrait ya Yesu, yani ile picha ambayo imejengeka ya Yesu alivyokuwa, hasa hasa pale ambapo alivyokuwa anasulubiwa msalabani na lile taji la miba ambalo alivalishwa. So hicho kichwa kimetengenezwa kwa mfumo huo. Hii ni style ambayo rappers, wasanii wengi wamekuwa wakitumia, ni kuvaa mikufu ambayo inakuwa ina ishara fulani vya Yesu au msalaba, lakini kwa upande wake yeye msalaba utauona katika masikio ambapo amevaa hereni. Na vile vile kuna hizi picha ambazo amezipiga na amezishare pia kwenye feed ya kawaida ambayo inamuonesha akiwa amevalia, hii ni nguo ya kulalia hii ambayo ni Versace, alafu ukiangalia mkononi ana cheni hizi za madini, itakuwa ni diamond hizi, alafu nyingi zimejaa katika mkono wake. Na ukiangalia vile vile katika mkono wake wa kulia, pamoja na kuwa na hizo cheni nyingi kama tano hivi, vidole vitatu vimewekewa pete. Kifuani unaona hiyo ni mikufu ya shingoni ambayo ameivaa, ambayo ina ile ambayo ina blink hivi yenye kichwa, lakini zingine kama 4 3 zikiwa zimeunganishwa ama amezivaa kwa pamoja. Katika mkono wake wa kushoto amevaa saa, alafu na cheni nyingine, alafu ana pete nyingine tena katika kidole chake cha mwisho, kidole kidogo. Kwa hiyo ni mwendo wa kujichafua tu katika mwili wake, ukiongezea vile vile na tattoo kibao ambazo amezijaza. Kwa hiyo ukikutana naye Harmonize amejaa, yani amelipuka vitu vizito katika mwili wake. Obvious ni ishara kwamba anapata pesa nyingi sana kupitia muziki wake. Wajua endorsement mbili tatu, muziki unavompa hela kupitia streaming services mbalimbali, hasa hivi yupo kwenye tour pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Harmonize is living large, ana maisha mazuri sasa hivi kama ambavyo unaona, na ukizingatia huku nyumbani ameacha hivi karibuni tu akiwa amehamia katika jumba lake la kifahari ambalo alishare vile vile video hivi karibuni akisema kwamba atalimisi kwa kipindi cha miezi kama miwili. Yupo katika sehemu nzuri sana sasa hivi kifedha, he's doing good. Kupitia vile vile Insta story ameshare vipande vifupi vya video akiwa amevalia hizo cheni zake. So ameandika Chinga X Tembo. Kuna studio hii ambapo sound engineer ambaye anaonekana ni mzungu akiwa ana play hiyo ngoma, na ni amapiano nyingine ambayo bila shaka ni collabo kati ya Chinga pamoja na Tembo. So ni mwendelezo wa sound ya mapiano kutoka kwa Harmonize, na sasa hivi akiwa amemwalika kijana wake. Well, ndo hivyo. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.